Praise the Lord. Biblia inasema kila jambo chini ya jua lina wakati wake. Ni Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Anasema kila jambo chini ya jua lina wakati wake. Na ulimwengu wa roho ndio unahusika kwenye kutengeneza vitu vyote ambavyo lazima vifanyike ndani ya wakati. Mfano tu, nani ambaye anapataga maumivu hapa? Ni panaitwa nyongo nini? Sitafundisha kwa mifano jamani. Bwana Yesu asifiwe. Before we pray, nataka nikufundishe kwa dakika chache tu kwa mifano. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye anapataga maumivu hapa? Naomba mic. Mama, shikamoo.
Marhaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama. Simama tu mamangu. Simama tu mama, simama. Yaani kupitia watapona watu wengi tu hapa. Hiyo shida umekaa nao kwa muda gani mama?
Hii shida nimekaa naye muda wa miaka kama 10 hivi na zaidi.
Miaka 10. Na ilikutokea wakati gani?
Imenitokea tangia nilipokuwa nimepata mtoto wangu wa kwanza.
Mtoto wako wa kwanza.
Yeah.
Kwa huu maumivu yanaanzia wapi? Sogea tu mama, sogea hapo, sogea hapo.
Yanaanzia hapa, yakitoka nashika hapa mpaka kwenye miguu, afu inakufa ganzi.
Miguu inakufa ganzi.
Na nisha kwenda hospitali wakaniambia kwamba hapa kuna mishipa ya fahamu ndio inaleta shida.
Sam, mtafutie ile scripture ya kitabu cha Daniel anapozungumza juu ya ule ufalme kuharibika, alafu akasema nikashika lile jiwe, huo ufalme utakaokuja utashuka lile jiwe utapiga kuanzia hapo kwenye kiuno. Hapo ndipo panauma mama.
Hapa sehemu mpaka be
Kwa hata leo umekuja ibadani kunauma. Kunaumaga wakati gani na wakati gani?
na nyuma, hasa wakati ambapo nikilala, nikiwa nimelala nikiamka, sasa siwezi hata kuamka.
Panauma.
Panauma. Alafu kuna wakati mpaka inafikia siwezi kukaa, yani siwezi kuinama chini wala kuinua kitu chochote, siwezi.
Na huyo mtoto wako ambaye ulipomzaa tu hii shida ikatokea, maisha yake yakoje?
Yaani yeye maisha yake yapo kawaida tu.
Na kawaida ni yapi yani?
Ana shida kusema shida ya kuumwa ana.
Sio shida ya kuumwa. Yaani hatua zake, kustawi kwake.
Hatua zake kwa kweli amepitia changamoto nyingi. Yaani amepitia changamoto nyingi, kwa mfano alivyomaliza chuo, jina lake baraza la mitihani likakosewa.
Alimaliza chuo, jina lake kwenye baraza la mtihani akakosewa.
Alipomaliza likakosewa. Napo Mungu akatusaidia akarekebisha, akapata cheti chake kamili kizuri. Baada ya hapo tena akapata kazi, lakini ile kazi alidumu nayo muda wa miaka 5, lakini yeye alikuwa anaweza kila kitu, yani anaaminika katika kazi. Lakini ikatokea tu kwamba yani wakati walikuwa wanafanya kwa mkataba. Sasa baadaye yeye akawa anaambiwa kwamba sijui kwa nini walimsahau, sielewi kwa nini walimsahau. Akamwambia kwamba sasa mnatakiwa muajiliwe. Yeye anapeleka mkubwa wake wa kazi anachukua ile nani zake, anapeleka kule, anamwambia vipi, mbona zangu ameshai, anasema kwamba nilisahau. Hizo ni changamoto zake zingine.
Mmemwelewa mama anachozungumza? Mmemwelewa mama anachozungumza? Mnamuelewa mama anachokizungumza? Alipojifungua mtoto wake wa kwanza, akaanza shida kuanzia hapa kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nyonga. Alafu huyo mtoto wake yeye akaelezea ameenda mpaka hospitali hamna solution, lakini leo hapa tunapata mama leo unaondoka hapo ukiwa mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini nikamuuliza mtoto wake akasema anaishi kawaida tu. Anaishi kawaida. Nikamuuliza anastawi, anahatua? Akasema Akiwa anasoma jina lake likakosewa kwenye baraza la mitihani, si ndio? Haya, waka correct the name. Kazini anaaminika sana, anafanya kazi sana, lakini ikatokea fursa ya kuajiliwa, yaani yeye mwenyewe akasahau, akasahau kufanyaje?
Yani akasaulika katika nani mkubwa wake wa kazi alivyomwambia kwamba taarifa wenzako wameshapeleka nani zao details zao. Kwa hiyo akaambiwa kwamba wewe mimi nimesha zile zisahau. Maana yeye alimkumbusha, lakini akamwambia mimi nimeshazisahau. Kwa hiyo baada ya hapo kilichotokea yani akawa wamepewa barua watu hao watatu za kwamba wanakatisha mkataba. Kwa hiyo baada ya hapo akawa amekaa miaka 5 bila kazi.
Miaka 5
Miaka 5 bila kazi.
bila kazi.
Ehe.
Okay.
Na wala yani wala shughuli yoyote afanye. Yani mpaka hata anaona aibu kutoka ndani. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nikimlilia Mungu kabisa.
Lakini ana akili nzuri, lakini kakaa miaka 5 kazini, majina ya wenzake yote akapeleka, yeye la kwake hakuliandika. Sasa kuna kitu nataka tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe how do you interpret life? Wewe muulize jirani yako, wewe maisha unayatafsiri vipi? Mama njoo niledi nitakuombea, njoo mama. Shika hapa ambako panauma. Shika. Shika panapouma.
Tutaki. Watoto wake ni watu wakubwa sana. Amejifanya ameombaomba. Kaombaomba, amejifanya ameombaomba mpaka mtoto wake kapata kazi ofisi ya rais. Na sisi hatutaki. Hatutaki. Ndio maana tunampiga. Ndio maana tunampiga.
Thank you Jesus. In the mighty name of Jesus Christ, I speak healing. Hayo maumivu makali kutoka kwa kiuno na kwenye huo mguu, kuanzia leo asikae nayo tena. In the mighty name of Jesus Christ, I speak healing today. I speak healing today. I speak healing today. In the mighty name of Jesus Christ, I speak healing today. Na uzao wake wote uachiliwe sasa. Naita kuanzia mtoto wake wa kwanza mpaka wa mwisho. Ule ukubwa ulioko watoto wake uachiwe. Ule ukubwa ulioko watoto wake uachiwe. Ule ukubwa, ule ukubwa, ule ukubwa ulioko watoto wake na uachiwe sasa. Na mama huyu awe huru sasa. Hamtashambulia uzao wake wala yeye mwenyewe. Amen. Mama simama.
Nimeuliza swali before we pray. Mama, Mungu amekumbuka nyumba yako sawa eh? Hem, tamka majina ya watoto wako. Sema na wakabidhi leo. Mama usijali, shida zimeisha zile. Sema na wakabidhi leo. Sema nakabidhi uzao wangu leo. Sema na kuzimu hamtanishambulia. Hamtanishambulia. Nitaendelea kusimama kwenye nafasi yangu kwa ajili ya uzao wangu. Amen. My question is very simple kwako. How do you interpret life? Je, una interpret life kwa kusuka Afro King? Una interpret life kwa kusuka twende kilioni? Au una interpret life kwa kufanya kazi? Au una interpret life kwa kuolewa au kuoa? How do you interpret life? Nani mwingine ambaye anasumbuliwa hapa? Huku ukiendelea kudiscuss na jirani yako. Nani mwingine anasumbuliwa hapa? Tupate watu wazima kwanza. Karibu mama. Muulize jirani yako, how interpret life? Kwa sababu ukiinterpret maisha ni kulala vizuri, kula vizuri. Kuna level utafika utalala vizuri, unakula vizuri, ila ukiwa bado hauna interpretation of life au una tafsiri sahihi ya maisha, uta give up. Mama, ilianzaje hiyo shida hapo mama?
Baada ya kujifungua mtoto wa kwanza.
Baada ya kujifungua mtoto, baada ya kujifungua mtoto wa kwanza, si ndio?
Ndio.
Nini kilitokea mama? Nataka tujifunze mama, nataka tupate tafsiri ya maisha.
Kwanza nimejifungua mtoto wa kwanza nasumbuliwa na nyonga. Yaani kwanza ikifikia ule mwezi niliojifungua.
Mama sogea karibu kabisa huko. Mnamsikia mama vizuri lakini? Wastaafu hapa mbele wananitia moyo, wananiambia wanasikia vizuri afu wanasikitika. Ukiona somo wazee wanalielewa. Ujue wazee wameona mengi. Sio Mwakagolo. Yaani unatamani hii siri ungejua toka ukiwa usingeteseka. Ilianza?
Yaani tangia nilivyojifungua nasumbuliwa na nyonga. Ila ikifikia inaweza ikakaa kama miezi miwili imetulia. Ila ikifikia tarehe zile nilizojifungulia yule mtoto, yaani nimefanya kuifuatilia. Ukifika ule mwezi na ile tarehe, maumivu yanakuwa makali sana kutoka kwenye kiuno kwenda chini.
Ni tarehe ngapi mama na mwezi wa ngapi?
Tarehe 15 mwezi wa 11
Mwaka?
1989.
Tarehe 15 mwezi wa 11. Maana yake tunazungumza tatizo lokaa nalo kwa miaka 30 ngapi?
Kwa muda wa miaka 30.
35, 35 eh?
35.
35.
Ndio.
Yaani ukifika Novemba mwaka huu ni miaka 35.
Ndio.
Tatizo umekaa nalo.
Na nimekaa nalo kwa muda mrefu kwa kweli. Kuna kipindi linapoa najisahau. Likija likianza na mguu na kufa ganzi.
Na maisha ya mtoto wako huyo yakoje?
Kwa kweli niko madhabahuni sijayafurahia sana. Naona maisha yake hayajaenda vizuri.
Hajaenda vizuri.
Yanaenda tofauti. Alafu shida moja kubwa sana ambayo nimeiona katika maisha yake, ana watoto watatu. Binti mwenyewe ninaye hapa, ni binti yuko vizuri tu. Lakini hauwezi ukaamini, mtoto wa kwanza alimzaa tu akakaa na yule bwana muda mfupi akamwacha. Akamwacha kabisa na mtoto mdogo. Tumekaa kwa muda wa kama miaka 3. Akaja bwana mwingine amezaa naye watoto watatu. Amemwacha kabisa na watoto wake wawili, kamwacha alipomweka. Kwa hiyo maisha ya binti yangu yamekuwa kama mtihani.
Sawa.
Mama, nitakuombea leo na binti yako naye atafunguliwa. Naposema how do you interpret life? Unatafsiri vipi maisha? Kwenye maisha kuna vitu viwili ambavyo hivi havimwachagi mwanadamu akaishi salama. Muulize jirani yako, unajua vitu viwili hivyo? Ambavyo mama usudi kukaa, simama tu hapo. Vitu viwili ambavyo siku zote havimwachi mtu salama. Leo nitavielezea in very short way. Nitaelezea kwa ufupi sana. Alafu I'll speak a word na Mungu atatuweka huru and then we go home. Sawa? Sasa wakati mimi namwambia mama, you personal, tafakari. Ni vitu gani viwili? Kwa nini aliyebeba mtoto ateseke na ugonjwa wa nyongo? Nyonga eh? Nyonga ehe. Kwa nini ateseke na changamoto ya nyonga? Na je, nyonga hii ina uhusiano gani na uharibifu uliotokea kwenye maisha ya mtoto wake? Mama ni wapi? Tarehe 15 mwezi wa 11, tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 1989. Ile tarehe hiyo shida ilipoanza, hiyo tarehe miungu ya upande wa mume wake ilipoinua kisasi, ikasema kwa nini kuhani azaliwe kwenye hiyo familia? Kwa nini kuhani aje kwenye hiyo familia? Damu ya mwana kondoo iende hapo kwenye nyonga, iende kwenye miguu ya huyu mama, iende mpaka kwenye uzao wake. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Now check out today. Mama nyanyuka. Mama nyanyuka. Wacha nyanyuka mwenyewe. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani.
Damu ya Yesu Kristo. Damu ya thamani. Ninamleta mtoto wangu.
Namleta mtoto wangu
Tamka majina yake matatu.
Angela Amos Mbanza,
Leo nakuachia. Utamka majina yake leo nakuachia. Sema namleta mtoto wangu mbele ya uso wa Mungu aliye hai.
namleta mtoto wangu mbele ya uso wa Mungu aliye hai.
Miaka 35 ya mateso katika maisha ya mtoto wangu.
Miaka 35 ya mateso katika maisha ya mtoto wangu, miaka 35 ya mwanangu kutokuwa na utambulisho
Miaka 35 ya mwanangu kutokuwa na utambulisho na ule wito ambao Mungu uliweka ndani yake,
na ule wito Mungu uliweka ndani yake, ambao Mungu umesababisha mimi mzazi mtu nipate adhabu
ambao Mungu umesababisha mimi mzazi mtu nipate adhabu katika mguu wangu, katika mwili wangu.
katika mguu wangu, katika mwili wangu.
Ee Mungu aliye hai, ile furaha kwa mtoto wangu iliyofichwa miaka na miaka leo ikarejeshwe, leo ikarejeshwe,
Ee Mungu uliye hai, ile furaha kwa mtoto wangu iliyofichwa miaka na miaka leo ikarejeshwe,
Ya wajukuu zangu hawatateseka. Hawatateseka. Mama, imeisha. Praise the Lord. Our focus today is very simple. Maisha ni nini? Ulimwengu wa roho ndio ambao unaendesha kila kitu. Na kwa nini mama ajifungue mtoto na apate changamoto ile wanapokushambulia hapa kiroho, maana yake wanashambulia vitu viwili. Wanashambulia kiwango na ukubwa wa maisha ya mtoto. In this life, vitu viwili vikubwa kwenye vita kwenye maisha ya mtu ni level and dimension. Level, kiwango, na dimension ni ukubwa. Hivi ndio vitu viwili ambavyo shetani huviona kabla havijawa. Shetani huviona kabla havijatokea. Kwa hiyo level, kiwango, mleteni tumsaidie na yeye. Nitamwekea tu mkono mara moja afu nyinyi mkamalizie kule.
Ana nyota kali sana.
Mkamalizie kule. Narudia tena, maisha hayapo kwenye kuvaa vizuri. Maisha hayako kwenye kuolewa. Maisha hayako kwenye kuendesha gari nzuri. Maisha yapo katika madai ambayo Mungu yalimsababisha akafikiria ya kwamba kuna mama mahali, kuna binti mahali. By then mama yako aliitwa binti, kwamba binti huyu atabeba mimba, atazaa fulani. Sasa mwanadamu anapozaliwa, yale madai ya yeye kuzaliwa lazima yabebe tafsiri mbili kwenye maisha yake: tafsiri ya ukubwa, tafsiri ya kiwango. Na katika ulimwengu wa roho, shetani kinachomtesa kwa ajili ya mwingine ni level. Level, kiwango na ukubwa. Praise the Lord. So Biblia inapotafsiri kwa habari ya nyonga, Biblia inatafsiri mguu wa mwanadamu kuanzia kwenye nyonga. Inatafsiri kwa habari ya kiwango na ukubwa ambavyo ni lazima viwe chini ya authority, lazima viwe chini ya mamlaka fulani. Ndio maana mguu pia unatafsiriwa kubeba authority, miguu inatafsiriwa kubeba mamlaka. That's why Yesu anawaambia mkifika kwenye hiyo mji wakiwapokea, speak a word of blessing. Mkifika kwenye huo mji wakiwapokea, maana yake hao wanaowapokea kuna viwango wataenda na kuna ukubwa ambao wataenda. Tamkeni baraka. Ndio maana baraka inameza kiwango cha maisha ya mtu. Baraka inatafsiri kiwango cha maisha ya mtu. Baraka inatafsiri ukubwa kwenye maisha ya mtu.
Alafu Yesu anawaambia wakiwakataa kung'uteni. Maana yake wakiwakataa mkikung'uta miguu mavumbi, maana yake hakuna mamlaka yoyote ya Mungu aliye hai aliyenituma itawapandisha kiwango kingine na kuwapeleka katika ukubwa mwingine. Ndio maana maisha yako yakianza kuyumba, dunia itakutafsiri katika kiwango ya kwamba huyu amefika mwezi wa 8, je, amepanda paka kwenye kiwango kipi? Amepanda paka kwenye ukubwa gani? Praise the Lord. Discuss with your neighbor. Hii kidogo nilichozungumza. I want us to pray. Discuss with your neighbor. Nani mwingine ambaye ana changamoto ya hapa wakati tuna discuss? Mama yako anayo shida.
Yaani tokea nilipo, ye mwenyewe aliniambia kwamba tokea alipokuwa na ujauzito wangu
Yaani mama yako alikwambia toka alipokuwa na ujauzito wako wewe,
alianza kupata hiyo shida hapa mpaka sasa hivi anayo, inamwanzia hapa mpaka chini ya mguu. Yani muda mwingine hawezi kutembea, au anaweza akatembea akafika mahali akawa anasimama tu anashika hivi.
Lakini wewe huko hata hapaumi, sio?
Hapana.
Yaani wewe huumwi, lakini mama anapata shida.
Ndio.
Ndugu zangu, nyinyi wenzetu ambao mama zenu bado wako duniani, muwapende hao akina mama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mama yako if she's still around in this world, mpende. Alafu ukiona unaomba sana kuna vitu hujibiwi, hebu mtafute mama yako. Mwambie mama, give me the story behind my life. The story behind juu ya mimba yangu ilikuwaje? Mama kuna mahali hata kama atakuficha, lakini kuna siku atazungumza. Pray for her. Mwambie Mungu, usiruhusu mama yangu akaonja mauti kabla hajaniambia tafsiri ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mama anateseka kwa sababu ametoka kuzaa, wakati tafsiri ya kuzaa ni furaha. Unajua ni sawa ukiwa hauna milioni mfukoni, ukimwona mwenye milioni unamtamania, unafikiri ana furaha. Praise the Lord. Unafikiri anafanya nini? Unafikiri anafanya nini? Lakini haujui kwamba kuna saa anaongeaga peke yake. Haujui kuna saa anapiga yowe. Mbona usimuka? Praise the Lord. Sasa tumwombee huyu, sababu huyu ndiye amesababisha matatizo kwa mama yake. Lakini si yeye alisababisha matatizo kwa mama yake, bali ni kiwango na ukubwa wa maisha ambayo Mungu amemletea hapa duniani. Mambo yako yanakimbia. Yanaenda. Naona miaka mingapi? Kwa mama yako amekaa na hiyo shida for 28 years old. Kwa miaka
29, maana tokea alivyokuwa na ujauzito wangu.
sogea. Shika hapo panapouma. Shika hapo panapouma. Mama yako anaitwa nani? Nataka nimwambie mama uponyaji huko alipo. Rose nani?
Mighty name of Jesus Christ. Uhuru ukahesabike kwenye nyumba yako pasipo zuio lolote. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Sema kuanzia leo, mimi na mama yangu tutakuwa wazima. Yatosha kuhangaika kuteseka kwetu. Amen. Mwingine wa mwisho. Wamanyosha wengi sasa hivi. Mwanzoni ilikuwa ni kazi kunyosha. Bwana asifiwe. Nawafundisha kwa mifano ili uweze kuelewa maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Wewe ilikuwaje mwenzetu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hili tatizo lilinianza baada ya kujifungua mtoto wangu wa pili,
Ambaye yuko wapi?
ambaye ndio huyu hapa Daniel.
Njoo Bwana Daniel. Kwa nini ulimuita Daniel? Na miaka mingapi?
Nalipenda. Na miaka 6.
Mambo. Unataka kuwa nani ukiwa mkubwa wewe?
Pilot.
Unataka kuwa pilot. Mr. Pilot.
Yes.
Mimi unanijua?
Yes.
Naitwa nani mimi?
Pastor John.
Unataka kuwa mchungaji? Nataka kuwa pilot wa kiroho jamani. Tunahitaji wachungaji wengi kwenye hii kazi. Sawa. Kwa ulipompata huyu?
Baada ya kumpata huyu yani ilianza tu ghafla. Nikawa siwezi kwenda washroom, kila kitu hapo hapo, nikapelekwa hospitali. Baada ya vipimo akaniambia kwamba ni shida ya muscles. Kwa hiyo dokta akawa ameniandikia mazoezi, nikawa nahudhuria mazoezi. Wakati wananipeleka mazoezi, huyu akawa ameingiza mkono kwenye mlango. Akabanwa na mlango, kucha ikawa imetoka. Niko hospitali.
Huyu hapa.
Niko hospitali tunapigiwa simu, mwanao pia kaumia, kucha imetoka yote.
Damu ilitoka.
Damu ilitoka. Na kucha ilitoka kabisa. Kwa hiyo ikabidi nilivyorudi mazoezi tukampeleka hospitali, wakatoa kabisa kucha. Kwa hiyo mpaka hapo, baada ya hapo huwa ina baada ya mazoezi na baada ya kuhudhuria mazoezi nikakaa kama miezi 4 hivi, siwezi kutoka nje, siwezi kufanya chochote. Nikawa nimepata nafuu, lakini mpaka sasa hivi bado huwa hiyo hali inajirudia.
Sasa tuimalize leo, sawa mama?
Amen.
Okay. Mimi nataka uelewe kitu fulani. Na nikikuchagua uweze kutuelezea. Kuna uhusiano gani wa mama kujifungua na kupata shida hapa kwenye nini? Na je, hiyo shida ya kwenye nyonga ina uhusiano gani na uharibifu kwenye maisha ya mtoto wake? Nikakwambia shetani huona miaka 10 mbele, huona miaka 20 mbele. Praise the Lord. Sisi wanadamu tunaonaga mbali, lakini si katika umbali ambao kuzimu waga wanaua. Unajua wanadamu ni rahisi kuridhika, eh? Unaweza kuridhika, eh? Lakini shetani akiinua bara lake na wewe waga riziki. Shika hapo ambako kuna kusumbua hapo. Na pilot ataishi, pilot atadumu, si ndio bwana pilot?
Yes.
Pilot yuko makini. Uko darasa ngapi pilot? Kwa unaandikaga? Ni huyu nimtaka sema anaandika notes hapa. Ni huyu anakuja na daftari au nimemfananisha?
Ndio yeye.
Sasa niwaambie kitu cha ukweli kabisa kuhusu huyu mtoto. Kuna siku nafundisha. Sasa si mimi wanga na pesa pesa macho hivi. Nijue mnanisikiliza. Nikakuta huyu mtoto ana daftari, anaandika notes ya kile ninachofundisha. Praise the Lord.
Praise the Lord. Anaandika notes ya kile alichojifunza kanisani katika uelewa wake. Unafikiri kuzimu ataiachia hii nafsi? Unafikiri wataiachia hii nafsi? Ona mateso ambayo mama ameyapata bali tu ya kujifungua. Nini? Shetani anaelewa huyu mtoto kiwango ambacho anaenda na ukubwa ambao ataenda. Kwa anaona ili akwamishe, alitengenezea signal. Hiyo signal anaiwekea wapi hiyo network ili mtandao uweze kunasa? Anaipiga hapa. Wapi? Kwa mama. Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana Pilot, let me pray for you. Shika panapo. I pray today, Lord, hii shida haitatokea tena. Daniel atakuwa katika kimo na maarifa yatokayo kwako. Daniel atakuwa akikupendeza we Mungu na akilitumikia shauri lako ambalo umempa hapa duniani. Wala mama yake hataumwa tena. Mungu, naweka mkono wangu juu ya paji lake la uso, ishara ya kwamba ile alama ya mateso imefutika leo. Hamtaki? Kwa nini hamtaki? Yule pale anataka kuwa pilot. Kwa nini hamtaki? Eh? Yeah? Mungu huyu anapofunguliwa hapa na watu wote waliopitia changamoto kama ya kwake, wenye watoto waliobeba vya mno ndani na kuzimu inawashambulia, wawe huru e Bwana. Wawe huru e Bwana. Wawe huru e Bwana. Namtumia kwenye nini? Usibaki mic. Namtumia kwenye nini? Nataka nikufundishe kitu. Walishambulia hapa ili wapige uchumi kwa sababu future ya huyu mtoto it need money. Unaona hapo? Mungu anatupa pumzi, lakini pia ukubwa wa ndoto pamoja Mungu yupo, lakini pia tunahitaji viwezeshaji. Kwa walichofanya kumshambulia huyu, wanatumia na akili zake. Maana yake wamefunga paka uchumi wake. Kwa hiyo uchumi wa huyu mama kufungwa ni kwa sababu ya kupiga maisha ya nani? Ya mtoto. Wakati mwingine unapitia changamoto kwenye uchumi wako, si kwa ajili yako, bali kwa ajili ya majukumu ambayo unayo katika familia yako. Haya, ondoka haraka. Hela zake zirudi. Hela zake zirudi. Hela zake zirudi. In the mighty name of Jesus Christ. Hela zake zirudi. Watoto wako wapi? Wako raha kwa sababu yake huyu. Oh, watarudi hapo. Haya, acheni uchumi wake haraka. Nyota yake inairudisha sasa. Nyota inairudisha. Nyota inairudisha. Nyota inairudisha. Kila mifumo ya fedha iliyoharibiwa iachiwe sasa. Mpaka tatu mnaondoka. Yes, kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza ondoka. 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 Vya kwake virudi. Daniel akaishi. Na hata huyu ajaye tumboni kwake akaishi. In the mighty name of Jesus Christ. Free. Thank you, Lord, for this deliverance. In Jesus' mighty name of you, God. Amen. Amen. Sasa nataka tuingie kwenye prayers. Lakini nataka upate prayer point yako hii leo.
Kwamba vita ulionayo kwenye maisha ni kwa sababu ya kiwango na ukubwa. Praise the Lord. Unajua Yesu alikuwa very wise. Anafuatwa na wale wakina mama wakimlilia. Yesu anawaambia, mimi muda si mrefu kiwango na ukubwa wa madai ya nafasi ambayo Mungu amenipa duniani kinaenda kubadilika. Kwa hiyo akina mama, msinililie mimi, lilieni nafsi zenu na watoto wenu. Biblia inamtafsiri mwanamke katika kuwa chombo cha madhabahu. Mwanamke ni madhabahu. Narudia tena, mwanamke ni madhabahu ambayo Mungu ameiamini akaipa na mamlaka ya kubeba alama kubwa ya ongezeko. Ndio maana mwanaume atasema mimi ni kichwa cha familia. Mwanaume atakwambia mimi ni kichwa cha familia, lakini mtengeneza mipango yote rohoni ije isibitike mwilini ni mwanamke. Ndio maana mwanamke ana nafasi zifuatazo. Mwanamke ni kuhani, mwanamke ni mke, mwanamke ni mama. Hizi nafasi kuu tatu Mungu alimpa mwanamke katika hii dunia. That's why tunasema kwenye maisha ya kawaida mwanamke anaweza muda huo huo akawa anampa mtoto chakula, jikoni anapika chakula, muda huo huo ana control kitu kingine. Kwa sababu gani? Mungu amempa hiyo nguvu kiroho. Amempa hiyo nguvu kiroho kwa sababu gani? Ni nafasi. Na Mungu akikupa nafasi duniani ina madai. Madai ya nafasi yako duniani ni ule utendaji na utekelezaji. Ndio maana nakwambia jifunze kutafsiri maisha zaidi ya kuwa na kauli moja kwenye tafsiri ya maisha. Ukitafsiri tu ni shida ya nyonga, ya muscles, ya nyonga, pasipo kujua kuna future ya Daniel ya kuwa pilot, pasipo kujua kuna future ya kizazi chake ambacho kupitia shida hii uchumi wake unapigwa. How do you interpret life? Dunia tunasubiria tuone matokeo, ndio kazi yetu duniani. We are waiting to see the results. Dunia, we are waiting to see the results. That's why the devil, shetani anaga shida na mtu ambaye hana mwelekeo katika ukubwa wala hahangaiki na mabadiliko kwenye kiwango cha maisha yake. The devil hana furaha. Wazazi nawapa kazi leo. Tafakari njia wa kwanza mpaka uliye naye wamejifungua, ulipitia mazingira gani? Alafu angalia mazingira ya maisha ya mtoto wako. Hapo utapata tafsiri ya kile cha mno ambacho mtoto wako amekibeba hapa duniani. Praise the Lord. Tafsiri ya maisha inafungwa na madai ya nafasi ambayo Mungu amekupa hapa duniani. Na maisha haya, jemeni, jemeni, haya maisha, kama Mungu alitumia sura ya kwanza kuweka vitu katika theory ya kiroho, alafu sura ya pili ndio tunaanza kuona matokeo. Maana yake Mungu alielewa ya kwamba kila kitu lazima kianzie rohoni, na uwezo ukashughulika na vya rohoni kwa kuamka asubuhi na kufanya maombi ya shikamoo Yesu, tembea nami. Usiku Yesu, unapiga kabisa, najifunika kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu imekuwa duvet au blanketi. Your personal relationship with God matter a lot. Uhusiano wako binafsi na Mungu una nguvu sana ya kukuonyesha tafsiri ya maisha yako.
Praise the Lord. Wakati mwingine amka, vaa vizuri kama unatoka out. Alafu mwambie Bwana Yesu, hiki ni kideti chetu mimi na wewe. Umeniambia tuje tuelezane, tuhojiane. Hapa siachi kuongea paka umshumaa nilouwasha ufike nusu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Biblia inasema maandalio ya moyo ni mwanadamu. Ndani yako, kiu yako ina nguvu ya kutengeneza matokeo kwenye maisha yako. Wangapi umeelewa mpaka hapo? Umeelewa ndugu yangu eh? Umeelewa kabisa eh? Kabisa kabisa eh? Umeelewa mwanangu? Eh? Umeelewa kabisa eh? Na mwenzako naye kuelewa huyo. One day I was praying for the person. Huyu mtu nikiangalia mikono yake ilikuwa imebabuka kabisa. Ana vidonda, lakini ni msusi bora sana. Na naamini siku zake zilikuwa zimefika aje afunguliwe. Kwa hiyo nilikuwa nimeshika simu, nilikuwa na message to number appointment. Akaniambia mikono yangu siwezi, yani mikono yangu imeharibika. Nikamwambia kama simu. Akaja. Ukiangalia, lakini siku zote yeye anafikiri kinachomtesa kwenye maisha yake ni maumivu ya moyo, uchungu aliopewa kwenye maisha. Tunaomba akasema no. Kwa hiyo miungu ya kwao ilijua ukubwa na kiwango alichonacho kupitia mikono, sio shule, mikono hii hapa kusuka. Kwa hiyo akatengenezewa mazingira ya uharibifu, akaenda kuajiliwa mahali ambako alifanya kazi akanyanyasika. Kumbe wakati anatoka kwenye ile kazi, mikono yake aliacha kwenye ile ofisi. Toka hapo hakuwahi kustawi tena kwenye maisha yake. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. I'm telling you, outside there, kuna vichaa tunaona barabarani, but they are very bright. They are very bright, I'm telling you. Kuna vichaa tunaona barabarani huko, they are very bright. Lakini kuzimu waliona ukubwa na kiwango cha ubora kwenye maisha yao, wakatengeneza disaster. Bwana Yesu asifiwe. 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 Let us pray now. Before we pray, jenga tabia ya kumeditate your life. Jenga tabia ya kutafakari maisha yako. Yaani unamwambia mtu wako wa ndani, tafakari. One day kuna ndugu yangu pale. Kwa baada ya fagia fagia. Sasa sikumbuki mimi ilikuwa ni siku gani. Bwana, eti ile siku nilisema hivi, nikasema kuna mtu yuko hivi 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 hivi, alafu na ulikuwa kwenye maumivu makali sana, yakaachia muda huo. Ilikuwa fagia fagia, ilikuwa katikati ya wiki. Ilikuwa fagia fagia eh? Sawa eh? Na akaja kutushuhudia, akasema wakati yeye anapata hayo maumivu, ana partner wake yuko nchi gani bwana? Alikuwa nchi gani yule bwana?
Yuko Austria.
Australia eh?
Austria ni pembeni ya Ujerumani pale.
Tamke, nimependa kuitamka ndugu yangu. Umetamkaje?
Austria.
Eh?
Austria.
Eh? Sasa usingecheka kanisani ungechekea wapi?
Kanisani kuna raha jamani. Kanisani kuna nini? Unajua wakati mwingine unaweza kufikiri una shida nyingi, lakini ukisikia hizi testimony unaelewa, unasema za kwangu angalau za kwangu ziko yaste. Bwana Yesu. Sasa niko kwenye fagia fagia, nikasema kuna mtu anaumwa hivi hivi hivi. Sawa, muda huo ana project yao imefika mwishoni, hela zitoke, hela nyingi. Partner wake naye kumbe aliumwa hivyo hivyo akafa ghafla. Na ni mzungu. Si mzungu ndugu yangu?
Ya ni Austria.
Mimi napenda utamke neno Hallelujah. Hallelujah. Sasa unaweza kujiuliza kuna uhusiano gani? Lakini wakati mama yake anafariki kuna condition mama yake alizitoa against upande wa baba yake. Na kaka yake mmojawapo ni padri, na akatuambia kikanuni katika upadri, wangapi walikuwa sikio kwa fagia fagia, aliongea kwamba mtoto anatakiwa azike nani? Mama, kwenye kanuni za upadri. Sio ndugu yangu?
Ndio baba.
Lakini mama, kwa kuwa mama alishatengeneza restriction, zuio, kaka yake na mama yake ni padri pia. Kwa hiyo ndo akaja akamzika yule mama. Sasa unaweza kufikiri ni mama tu alikuwa na chuki na upande wa baba yake, lakini kuzimu alijua hili wapige future ya mheshimiwa hapa. Washa watengeneze tukio ambalo mama paka akiwa nakufa atatangaza mwisho mwanzoni wa maisha yake kwa kuweka hiyo kitu. Tuendelee. Sasa jifunze. Unafikiri wakati Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba kitabu hiki kisiondoke, maana yake anamwambia Joshua, make sure unatafsiri maisha yako kwa kulitafakari neno, kwamba tafakari maisha yako yamebeba neno gani. Neno lobebeshwa kwenye maisha yako ndio ambayo inatakiwa likupeleke kwenye ukubwa, ukubwa na kiwango, na vita yoyote ipo katika eneo la ukubwa na kiwango. I command right now in the mighty name of Jesus, I command right now, lile neno lililoko ndani yako ambayo linakupitisha kwenye zuio na kuelekea kwenye ukubwa na kiwango, I command in the mighty name of Jesus Christ, hilo neno liachiliwe, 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 liachiliwe. I command in the mighty name of Jesus. I command in the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. Kama waga unaandikia kwenye kushoto, nyosha kushoto. Kama unaandikia kwenye kulia, nyosha kulia. Kama kuna sehemu kwenye mwili wako naye panauma kwenye nyonga, you just touch there. I'm going to speak a word in the mighty name of Jesus Christ. Today is your day. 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 Nyosha, nyosha, na hakikisha umeshika hapo penye maumivu. Lakini hakikisha mkono wako unaotumia kuandika umeunyosha juu. Hakikisha mkono wako unaotumia kuandika umeunyosha juu. Allow me ndani ya dakika chache to speak a word for your testimony. Allow me kwa muda mchache nitamke neno kwa ajili ya your testimony. Allow me. Ninaita watoto wa mwisho kuzaliwa, watoto wa mwisho kuzaliwa, watoto ambao kuzaliwa kwao kulihusisha mauti ya mzazi wako. Naita watoto wa mwisho kuzaliwa ambao kuzaliwa kwako kulihusiana na mauti ya mzazi wako. Ninaita mtoto wa mwisho kuzaliwa ambaye kuzaliwa kwako kulihusiana na mauti kwa mamako, mauti kwa baba. Ninaita watoto wa mwisho, watoto wa mwisho, watoto wa mwisho. Naita watoto wa mwisho, naita watoto wa mwisho, naita watoto wa mwisho, naita watoto wa mwisho, watoto wa mwisho, watoto wa mwisho. Where are they? Naita watoto wa mwisho.
Me repeat again. Naita watoto wa mwisho. Iwe ni mtoto wa mwisho yuko hapa, iwe ni mzazi wake yuko hapa. Ninaita watoto wa mwisho. Na mara nyingi watoto wa mwisho kuzaliwa kwao kuna uhusiano mkubwa sana na mauti. Yesu akasema, yoyote atakayeinuka kujenga mji huu wa Yeriko katika malango na misingi, wazaliwa wake wa mwisho watatembea kwenye mauti. Ninaita wazaliwa wa mwisho ambao kuzaliwa kwao kuna uhusiano sana with the spirit of death. Kuna uhusiano sana with the spirit of death. Kuna uhusiano sana with the spirit of death. Naita watoto wa mwisho ambao ndani yao iko mbegu ya neno. Neno lipi? Kama kina Joshua wamepewa nafasi ya kuvusha wengine, wamepewa nafasi ya kuvusha wengine. Waita watoto wa mwisho ambao nafasi yao ni kuvusha wengine. Naita watoto wa mwisho ambao nafasi zao ni kuvusha wengine, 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 kuvusha wengine. Kuna watoto wa mwisho hapa wako 9. Na Mungu ananiambia hawa ukubwa wao na viwango vyao si vya kukaa kwenye taifa moja, si vya kutembea kwenye taifa moja. Wako 9 hawa, wako 9 hawa. Na hawa vita yao ipo kwenye ufahamu, na hawa vita yao iko kwenye ufahamu, hawa vita yao ipo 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 kwenye ufahamu. Where are they? Where are they? Where are they? Where are they? Na katika hawa 9 wako 4 ambao wanateswa na roho ya simba, wanateswa na roho ya simba. Kuna hasira zimewekwa ndani yao, na hii hasira siku zote inawa disconnect. Hii hasira siku zote inawa disconnect na baraka zao na ukubwa wao na viwango vyao. You spirit of lion, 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 you spirit of lion. Roho ya simba, roho ya simba, roho ya simba. Na wanatokea familia za kichifu, wanatokea kwenye nyumba za kichifu, wanatokea kwenye familia za kichifu, wanatokea kwenye familia za kichifu, wanatokea kwenye familia za kichifu, wanatokea kwenye nyumba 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 za kichifu. Usiname, simama, kaa straight. Nyosha huo mkono. Nyosha huo mkono wako juu. The power of God is here. It is not the willing of God wewe uzaliwe mama yako aumwe. It is not the willing of God wewe uzaliwe mzazi wako mmoja afariki. It is not the willing of God mzazi wako alikufa mapema. It was not the willing of God. Sababu ya mzazi wako kufa mapema ni kwa sababu alitaka kuua lile neno ambalo liko ndani yako. Liko neno ndani yako Liko neno ndani yako ambalo hilo neno madai yake ni ukubwa na kiwango, ni ukubwa na kiwango, ni ukubwa na kiwango. Joshua yuko wapi hapa? Maandiko na Mungu na Joshua anaambiwa neno hili lisiondoke kwako. Huyu alikuwa ni Joshua, huyu. Huyu alikuwa ni Joshua, huyu. Huyu alikuwa ni Joshua. Anaambiwa neno hili lisiondoke kwako. Maana yake Israeli kuvuka ina ramana. Ili Musa aondoke, Joshua alitakiwa atayarishwe. Kuna watu wametayarishwa hapa na vita ulionayo inayozuia ukubwa na ukubwa na kiwango. Ni kwa sababu hiyo, ni kwa sababu hiyo, ni kwa sababu hiyo, ni kwa sababu hiyo. Lakini damu ya Yesu Kristo inapita. Au simba, au simba, au simba, au simba kwenye vifua anaondoka, au simba kwenye vifua anaondoka, au simba kwenye vifua anaondoka, au simba kwenye vifua anaondoka. Something is taking over. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Kuna mtu unasikia kama kuna kitu kinakukaba kwenye koo lako. Kuna mtu unasikia kama kuna kitu kinakukaba kwenye koo lako. Na kuna mtu, kuna sauti inapita nasema hatutoki. Na kuna mtu, kuna sauti inapita nasema hatutoki. Kuna mtu kuna sauti inapita nasema hatutoki. Kuna sauti inapita nasema hatutoki. Na mimi naisemesha hiyo sauti inayosema hawatoki. Na mimi naisemesha hiyo sauti. Na mimi naisemesha hiyo sauti. Na mimi naisemesha hiyo sauti. Hiyo sauti ambayo inakutengenezea hofu. Lazima watoke ndani, lazima watoke. Lazima watoke. Hao wawili wako wapi? Natafuta wawili. Wako wapi? Lazima watoke, lazima watoke, lazima watoke. Lazima watoke, lazima watoke. Ethos, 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 ethos. Jesus. Kuna mtu umri ulionao na ugonjwa unaoumwa haviendani. Napoenda kusema hili neno, hawa unaoteseka na haya magonjwa, kwa sababu magonjwa yamekuja kwa sababu ya kuzuia ukubwa na kiwango cha maisha yako. Napoenda kusema hili ombi, wanakuachia, wanakuachia. Is it cancer? Is it HIV? Is it kisukari? Is it ramana ramando roko zika mataramanda korama shakata rabasa katara? Wengine unaumwa hata ugonjwa ambao hauna jina, unaambiwa tuna maradhi yanayokusumbua. I clean your blood now. I clean your blood. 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 I clean your blood against sickness. I clean your blood. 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 With the voice of authority. With the voice of authority. Cancer, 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 cancer. With the voice of authority. Cancer. With the voice of authority. Kisukari. With the voice of authority. Pressure. With the voice of authority. You have to check out now. You have to check out. You have to check out. You have to check out. That disease must go now. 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 That disease must go. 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 That disease must go today. You sickness. You sickness. Magonjwa ya asthma, magonjwa ya kifua, magonjwa ya asthma, magonjwa ya kifua, magonjwa ya asthma, magonjwa ya kifua.
You sickness must go today. You sickness must go today. You sickness must go today. You sickness, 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 sickness. Walijua kilichopo ndani yako, wakainua disease. Walijua kilichopo ndani yako, walijua kilichopo ndani ya mtoto wako, wakamtengenezea kifafa mtoto, wakamtengenezea kifafa mtoto. Kila mama aliyeko hapa ambaye mtoto wako anasumbuliwa na kifafa, anasumbuliwa na ugonjwa wa kuanguka anguka, I command right now, hayo magonjwa check out now. I command, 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 I command. Iko wapi tafsiri ya maisha yako? Eiza yu mamu yuko nyumbani, eiza mama yako yuko mahali popote, lakini anateseka kwa sababu ya kilichopo ndani yako. Kila ambaye mama yake ni mgonjwa yuko kwenye ibada hii. Kila ambaye mama yake uchumi wake unapigwa kwa sababu yako. Kila mwanamke ambaye uchumi unapigwa kwa sababu ya kile kilichopo kwenye maisha ya mtoto wako, leo Mungu na anakukomboa. Leo nakombolewa, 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 leo nakombolewa. Mama yako popote alipo, natuma neno la uzima. Mama yako popote alipo, natuma neno la uzima. Mama yako popote alipo, natuma neno la uzima. I set your mother free today. I set your mother free today. I set your mother free today. I set your mother free. I set your mother free. I set your mother free today. I set your mother free today. I set your mother free. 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 Kwenye kila familia yupo kielelezo, na kwenye kila familia wako watu ambao ukubwa walionao ndio umebeba paka level ya mkoa, kwamba mkoa ambao familia yako inatoka unakutegemea wewe. Kwa hiyo vita ulionayo pia inahusiana na mkoa unaotoka, wilaya unaotoka. Hata kama hujawahi kuwaza kwa namna hiyo, ila kuzimu wanakutazama kwa namna hiyo. Hao na wafungua, wafunguliwe, wafunguliwe hao wanaobeba mikoa wanaotoka, wanaotokea nyanda za kusini, wanaotokea kusini, wanaotokea kusini, wanaotokea kusini, wanaotokea kusini ya Tanzania, wanaotokea kusini ya Tanzania, wanaotokea kaskazini ya Tanzania, wanaotokea magharibi ya Tanzania, wanaotokea mashariki ya Tanzania, popote wanakotokea, sawa sawa na kile ambacho umekibeba kwenye level ya mkoa, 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 level ya wilaya, level ya wilaya, level ya kata, level ya tarafa, level ya kijiji, level ya mtaa, in the mighty name of Jesus. Kuna watu mmefichwa, maana waliokufichwa wanajua siku ukitoka mafichoni, dunia inayozunguka kama duara watajua kwenye familia fulani, kutoka sehemu fulani alizaliwa Kielelezo. Ninaita wale wote waliofichwa, wote waliofichwa, waliofichwa kwenye kazi, waliofichwa kwenye biashara, waliofichwa kwenye utumishi, waliofichwa kwenye uzao, popote ulikofichwa, popote ulikofichwa, popote ulikofichwa, nakuita, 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 nakuita. Naomba upande wote msimame. Upande wote. I want to, nataka niweke mkono. Chap, chap, chap. Kwa tapita utaenda hivi. Unapokuja kwangu tamka what is your need. The power of God itaenda juu ya kile ambacho unakihitaji. Coordinate yourself.
Watoto wangu wafunguliwa, wanazimia.
Watoto wako wanazimia?
Kuna mmoja anazimia.
Wanazimiaje mama? Eh?
Yaani huyo mmoja toka amezaliwa alianza kuumwa toka akiwa mchanga.
Yuko wapi?
Yuko chuoni KCMC Moshi.
Wapi? Moshi. Unaweza kumleta hapa.
Yuko shuleni chuo atafunga.
Mama Yesu, ukisubiria mpaka chuo kifungwe, utasubiria chuo mpaka kifungwe. According to the need. Sasa anahitaji mtoto wako kufunguliwa.
Amina.
Magari anatembea usiku hapa.
Nitamleta.
Aletwe aje aombewe hapa.
Nitamleta, nitamleta.
Shika tumbo lako la uzazi. Ita jina lake mara tatu.
Peter, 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 Peter.
Ehe. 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 Praise and worship. Nafungua mtoto wako mama leo. In the mighty name. Bon. Akisha you speak what you need. Once I touch you, believe kuna kitu kinafanyika. My prayer is very simple. Tafsiri ya maisha yako. My prayer is very simple. Tafsiri ya maisha yako. My prayer is very simple. Tafsiri ya maisha yako. That is my prayer.
Usifiwe msalaba,
Once I touch you.
lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Msalaba lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi, usifiwe, fiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo asifiwe Mwokozi, usifiwe Ewe kaburi linalo asifiwe kale nilitembea nikilemewa, nikilemewa damu nilikosa, oh samsa kuniponya nyama kale kale nilite nikilemewa, oh nilikosa, oh unipo, oh usifiwe, oh lisifiwe, linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Oh, usifiwe, lisifiwe, oh linalo, linalo, asifiwe oh lisifiwe, oh lisifiwe, iwemo oh linalo
Hata baada ya maombi endelea kuongea na Mungu.
zidi yote.
Naomba tuimbe na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe.
Na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako, na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako, na iwe, na iwe,
What's your need today? What's your need today? In the mighty name of Jesus.